Baba Lao TV bora, Baba Lao.
Zaidi ya yote Mfalme, tunahitaji upate kutukumbusha tujue ya kuwa sote tuwasafiri, tuwageni na wapitaji duniani humu. Baba, tujue baada ya kutoweka tutakuwa wapi. Asante kwa sababu Mtume Paulo ameenda kutupatia faraja hiyo katika Watesalonika, akasema mfarijiane, kwa kuwa tunaamini ya kwamba wanaokufa katika Kristo hao watakuwa wa kwanza kufufuliwa. Tuna imani kubwa kwamba mtumishi wako amekufa katika wewe, na siku ya ufufuko wanaokuwa makaburini watakuwa wa kwanza kufufuliwa. Asante kwa kuwa utakuwa nasi tunapoanza na tutakapomaliza. Tunaomba katika jina la Mwokozi wetu Yesu. Amen.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Nimtake mwimbishaji atupatie nyimbo mbili tu. Mwimbishaji atupatie nyimbo mbili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema kwamba ni heri kuiendea nyumba ya matanga kuliko kuiendea nyumba ya karamu. Kwa hivyo ukiwa kama naona unaumia sana, tutakuwa hatufanyi chochote. Kwa hiyo nataka tuende pamoja. Mzee wetu ameshatuacha, basi kuna namna nyingine ya kufanya. Jina la Bwana libarikiwe. Tunataka kuingilia hotuba. Tutaanza na hotuba ya familia, hotuba ya kanisa na kijiji kitakwenda kumalizia. Karibu kwa familia.
Tuli na miselecho kwa wetu mwana wetu mumbaka wetu mochu na hinginu na shitende ingetwa uhungwa mselecho kwa wetu mochu ibale ya akayalamo alama nami olwa ya ambile mwingine ibundi ya mweko na ya ntima abechangibwe bili byangine mumbaka shikenena useleche alamo awetu mochu shikene.
Abechanjibwe tososoma miseelecho ya bulamu bwa ono wetu mochu tosoma eyo matendechi elungwanyi. Risala fupi kuhusu maisha ya marehemu. Leo Jumanne tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka wa 2024. 1. Marehemu aliitwa kwa majina ya Msungwa Esenge Mbas Prevo, kwa jina maarufu Asha Deleta. Marehemu alikuwa wa jamii ya Bashalangwa, wa familia ya Bashinjoku, nyumba Ya Bashipepe, mwipwa wa familia ya Bashiuma, nyumba ya Alambe Maloba Bashiinje. Baba yake marehemu aliitwa Chwakala Esenge Itipa. Mama yake aliitwa Nyeme Balabala. Elimu. Marehemu alisoma chekechea miaka 3 ku Chapelle de Kikonde pale Kikonde, akaungana na shule ya msingi pale Luata. Alisoma pale akapata certificat ya miaka 6 mwaka wa 1957. Na tatu, marehemu aliungana na Ecole Secondaire pale Bujumbura, iliitwa kwa jina la Ecole Officielle de Ngagara pale Ngagara. Alisoma pale miaka 2, kwa wakati ule akapata brevet mwaka wa 1959. Maisha yake ya ndoa. Marehemu alioa wake wawili. Mke wa kwanza anaitwa kwa jina la Suzana Machozi wa familia ya Balala, nyumba ya Bashi Akolo, nyumba ya Bashi Akolo. Huyu alizaa watoto 7 akiwemo mwanaume mmoja na wa kike 6. Kwa hao watoto 7, wawili wa kike walitangulia mbele ya haki, akawa amebaki na watoto 5, wa kiume mmoja na wa kike 4. Mke wake wa pili aliitwa kwa jina la Berta Marte Msambia wa familia ya Bashinjoku, nyumba ya Bashipepe. Alizaa watoto wawili wakiwemo mmoja wa kiume na mmoja wa kike. Huyo wa kike tayari amekwisha kutangulia mbele za haki. Marehemu jumla alizaa watoto 9 wakiwemo wa kiume wawili na wa kike 7. Kati yao wa 7 wa kike watatu wameshatangulia mbele za haki, wamebaki watoto 4 wa kike na wawili wa kiume. Bwana Yesu asifiwe. Marehemu ameacha wajukuu 45 na vitukuu 22. Jumuisha sasa 45 ukiunganisha na ukijumulisha na 22 inakuwa 67 na 6 inakuwa 68. Ndio watu amewaacha katika ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa. Marehemu alikuwa muumini wa kanisa la Kadafe. Kwa hiyo Kadafe wataongea maisha yake ya kiroho. 5, kazi alizozifanya marehemu. Marehemu alikuwa mwandishi makamu wa Shefu Achunga Mtembwa Frederick ndani ya chama Ineko, yaani umoja wa Wakongomani waishio Burundi kwa miaka ile.
Pili, marehemu alikuwa mwandishi kwenye ofisi ya procureur ya Tribunal de Grande Instance pale Bujumbura chini ya Shefu Gerard Kaskile. Pia marehemu alikuwa mwandishi greffier ku bureau communal ya Kinama pale Bujumbura. Marehemu alikuwa gérant wa duka za mzee Andrea na mzee Yusufu pale Kikonde. Mzee alikuwa mwenyekiti makamu tena, alikuwa mwenyekiti makamu tena mwandishi wa Sokodefi na alikuwa miongoni mwa wale wanamemba wa asisi, yani les membres fondateurs. Mwenyekiti mzee wetu alikuwa mwenyekiti makamu, alikuwa mwenyekiti makamu wa bana ba Moni hapa kambini.
Tukisema bana ba Moni, tunasema nyumba zote zile za Moni. Moni wa Abere, Ibondo na Mbinja. Yeye alikuwa makamu mwenyekiti akitumika na marehemu Msakasagi. Marehemu alikuwa mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu Groupement Sportif de Kazimia. Marehemu alikuwa taxateur wa sekteri ya Nganja pa Kazimia chini ya Sheikh Achunga Mtembwa. Marehemu alikuwa mwenyekiti wa Bashingo wote hapa Nyarugusu ambazo amezifanya katika maisha yake. Magonjwa. Marehemu aliumwa presha muda mrefu na alipata matibabu ya kutosha, lakini hakujafanikiwa. Alienda Kigoma akatibiwa huko kwenye hospitali ya Elizabeth, akatibiwa Maweni, haikuwezekana. Hapa alienda Biaro, alienda Shunga, Nyamidao, hospitali ya hapa, yani akavuka mpaka katika nchi ya Burundi, lakini hakupata mafanikio. Marehemu Mataben, marehemu alizaliwa pa Bumbwe mwaka wa 1940 na amefariki hapa Nyarugusu tarehe 28 mwezi wa 9 mwaka wa 2024 na saa 3 usiku na dakika 48, hiyo Jumamosi. Marehemu ameishi hapa duniani miaka 84. Bwana alitoa, Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina lake libarikiwe.
Niweti nio ndivyo viungwa naobe matu niyoloye amarwachi EA nani ambo yalichile anowase EA yamokula yantima aita miambo manga ya maendeleo shi inayibuta batu maumi bashika myaka emoyo iyo umanyi shita ni muoni we ang'ando nibo etu tuli ale andali anunu lusuku lusuku mpaka vingi ndi kubantuba mwinoyinga ituwa kalutu mwana wanganjuzilo tulisimba ino biti eke lunge tule kululusuku mwakole manga. Amen.
Tuna kila sababu ya kusema Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu ni mapenzi yake mwenyewe. Sisi tulikuwa tunampenda, lakini Mungu kampenda zaidi. Ndio maana ameamua kumvuna. Kwa hiyo nitazungumza machache, ni mengi ambayo mmesikia kwa familia, magonjwa, mihangaiko yote ambayo amezungukia huko na kule, kazi zake zote mmesikia wenyewe. Nataka nichukue neno moja la kiroho kuhusu utumishi wake. Huyu mzee kwa jina mlilolisikia, Mzee Msungwa, ni Mkristo wetu wa kanisa la Kadafi stesheni ya pale Karmeli. Kwa hiyo ni mshirika wetu mwaminifu, aliugua muda mrefu sana, na tulipokuwa tunakuja hapa kufanya huduma ya maombezi, ndio maana niseme ya kwamba Mungu amempenda zaidi yetu. Kama ni kumwombea, tulimwombea sana labda, lakini Mungu mwenyewe akaamua kumchukua. Kwa hiyo ni Mkristo mwaminifu, tulikuwa tunampenda, lakini Mungu amempenda. Hayo machache tu ndio nilikuwa niseme kwamba huyu ni mshirika wetu mwaminifu, tulikuwa tunampenda na Mungu kamchukua. Nasema ya kwamba jina la Bwana na libarikiwe. Amen.
Tumpate David kama yupo karibu. Kuna ambayo mazingira yanataka kuwa mabaya.
Maana nikasema migwechi, nikasema miomo, kwa sababu ningejua kulisema Kiswahili ningesema. Nimesimama kuwakilisha mwenyekiti wa kijiji cha Daa ambaye amezuilika, angekuwa hapa. Neno la kwanza ni kuwashukuru ninyi wote wa tabaka mbalimbali ambao tangu siku ile ninyi ni wageni wetu rasmi, wageni wazuri ambao mmekuja kuwa pamoja na sisi hapa kwenye kijiji chetu cha Daa. Kwa kweli tangu siku ile mpaka leo tunawaona, hatuna cha kuwalipa, bali Mungu atawalipeni. Niwechi Mzee Msungwa tulivyomjua katika kijiji hiki hakuwa mgomvi, hapana. Kuna watu wengine wanasemaga kwamba kama angekuwa mgomvi wewe ungesimama ungesema. Hakuna ambaye kama angekuwa na tabia hiyo isingesema, lakini tunasema ukweli na tumepoteza. Kwa nini tuseme tumepoteza? Faransa wana methali yao inasema kwamba mzee akipotea ni maktaba, biblioteki inaungua. Ina maana kwamba kijiji cha Daa maktaba kubwa imeungua, na ni huzuni kubwa sana kupotelewa na mzee kama huyu hapa, ambaye mmesikia ushuhuda wake mkubwa sana, ambaye umechukua dakika za kutosha mnasikiliza mema ya huyo mzee. Hatukushuhudia hata siku moja kwenye kijiji chetu anafarakana na mtu yeyote yule, mkubwa, mdogo, mwanamke, msichana, mvulana, hatuna ushuhuda kama huo kama kijiji. Niwechi. Kwa kweli tunashukuru Mungu kwa sababu Biblia inasema kwamba tushukuru kwa kila jambo, lakini tumeumia. Tunawaombeni nyote wakati mtatoka hapa na kwenda kumshindikiza kwenye makao yake ya mwisho hapa duniani, mrudi hapa, kwa sababu kijiji pamoja na watoto wao, kijiji chetu cha Daa pamoja na watoto wetu ambao wametoka hapa kwenda nchi ya tatu huko, wana tabia ya kutuwezesha na wametuwezesha kuweza kupata chakula ambacho tunawaalika msirudi, labda kwa sababu kuna hali ya mvua, lakini chakula kipo, mje hapa tuweze kuchangia chakula. Kwa hayo labda nimuite, nimwalike, samahani mwenye kusimamia ibada Bezone anaweza akawa na moja mbili ya kuweza kuongea. Miwichi miono.
Ni uichi. Jamani, lazima tuokoe muda. Sisi kama ofisi ya zone lazima pia tushiriki pale ambapo mtu wetu anapotea. Ni kwa miongo kadhaa, ni tabia ya zone ya kwanza. Tunapopotelewa na mtu lazima uwepo wetu pia uwepo. Hii ni kwa sababu ndio kazi zetu na ndio shughuli zetu kama viongozi wa kijamii. Lakini ni wakumbushe kwamba wakati wa mvua umeanza. UNHCR hana bajeti ya turubali. Kwa hiyo assessment inayofanyika ni upande wa omba hifadhi kwa wakimbizi wa zamani. Sasa hivi hali ni tete. Kwa hiyo kwa wale ambao wanasubiri kwamba kutafanyika assessment, please nunueni turubali, tafuteni nyasi mkaezeke. Sawa jamani? Wakimbizi tumeshakuwa na miaka mingi sana. UNHCR inaona kama tumeshakuwa wenyeji. Ndio maana kabajeti kanakuwa kadogo kwetu sasa hivi inaelekezwa kwa wakimbizi wapya. Na wakumbusheni tu tupunguze kununua makreti ya bia, tuwezeke nyumba. Lakini niwakumbushe pia wazazi kwamba funguliwa, tuwapeleke watoto shule kwa ajili ya future yetu. Taarifa njema ni kwamba baada ya ugeni tuliopokea, kama itafanyika hivi, tumshukuru Mungu kwamba swala la waomba hifadhi na swala la sensa, mkurugenzi wa wakimbizi kwa upande wa serikali amesisitiza kwamba ni swala liko mezani na wanaenda kulishughulikia. Hivyo wachungaji na wazee wote wa mila na desturi na watu ambao mnaendelea kufanya maombi, mpush Mungu na maombi yenu ili swala litekelezeke. Lini itafanyika sijui. Kwa hiyo ni koti hilo, lakini ni swala ambalo liko mezani. Soon ikiwezekana tutafanyiwa hiyo zoezi. Lakini niliona kule kuna shida, kuna swala mkurugenzi anasisitiza swala la maadili. Ndio tangazo langu la mwisho. Amesema maadili ya vijana Nyarugusu imeporomoka. Na kama Watanzania wanaanza tuonea maadili, sisi wana Nyarugusu tunaichukuliaje? Wadada zetu wanavaa vibaya, michiriko yetu tunacheza vibaya, lakini pia wanafunzi watoto mashuleni hawana heshima kwa walimu. Na hili hawa watu naosema wanatoka manyumbani mwetu na wana wazazi. Wazazi mchukue responsibility kuedikia watoto wenu. Sasa hivi phone na televizio ndio inaanza kufundisha watoto. Wazazi hamkagui TV, zile seri za mapenzi ambazo watoto wanajifunza ni zipi? Mnawachia tuanze angalia movie kila siku. Tunaenda kuharibu kizazi. Lakini wazee wa mila hapa tuna mila hawa, tusimamie masuala ya mahari. Sisi kama uongozi wa kambi tumeliona hilo na tutalifanyia kazi. Lakini mambo ya mahari kupanda panda, na sisi vijana tumechoka. Baada ya kusema asanteni.
Baba Lao TV bora. Baba Lao.